Watu wanajua madhehebu, hawajui kanisa.
Ni kweli.
Watu wanajua taasisi za kidini, hawajui kanisa la Yesu. Ndio maana nikaanza kuzungumza, unafahamu neno gani wewe? Kwa hiyo watu wamejua taasisi, hawajui kanisa. Na ndio maana sasa kumekuwa na misigano kati ya taasisi moja na nyingine, taasisi moja na nyingine. Kwa nini? Kwa sababu taasisi sasa zimetumia maneno na taratibu za watu baada ya kutumia neno. Watu wakitumia neno moja, hapatakuwa na taasisi, itakuwa ni taasisi ya Bwana wa mbinguni. Ndio maana akasema nawaleta toka mbali, maana nawakusanya. Endelea.
Mstari wa 10 nasema, na Sharoni itakuwa zizi la makundi ya kondoo.
Sharoni itakuwa, neno liko pale. Sharoni itakuwa zizi la makundi ya kondoo. Sasa ndio tunakuja kwenye mbegu. Kama wewe ni mtu wa kanisa, kama wewe ni Mkristo kama Yesu alivyotambulisha, je, una sifa za kondoo?
Tutajie sifa za kondoo.
Kondoo kwanza ni mpole. Mbili, anamjua mchungaji wake, anajua sauti ya mchungaji wake. Hii ina maana gani? Kanisa haliwezi kuwa na uasi. Kanisa lina kondoo na mchungaji. Utamjuaje mchungaji? Anapotoka kwenye lile zizi, anaenda kujenga zizi lingine kwa ajili ya kondoo. Hawi mbwa mwitu.
Kuwala wale kondoo.
Kuwala kondoo. Hawi mbwa mwitu. Hawi, narudia tena, hawi. Wewe ni mchungaji ndio. Jiulize, kama ni mchungaji unakusanya kondoo, je, una roho ya mchungaji? Kama ni mchungaji ambaye au ni kondoo, lazima una zile tabia: upole, upendo, utulivu, usikivu utii, uaminifu.
na utii,
Shida nyingi, watu wengi wamekusanywa katika Sharoni, katika mazizi, lakini tabia walizonazo sio za kondoo. Nataka kuongea nini hapa? Unapokuwa na tabia ya mbwa mwitu, hata kama uko ndani ya zizi la kondoo, hautapata neema ya kondoo, hautapata sifa za kondoo, hautapata riwadi ya kondoo. Matokeo yake ni nini? Utabaki kuwa zizini, lakini unakutana na misukosuko ya mbwa mwitu. Kwa hiyo tabia ya kondoo unapoingia zizini. Kwa hiyo ndio maana nikasema lazima zizi liangalie kuna malisho na usalama. Na wewe ukiwa ndani ya zizi, je, unazingatia malisho na usalama? Sasa malisho ni nini? Ni hili neno. Tunapokupa neno, unalizingatia ndani ya zizi. Kuna watu wengi wana slogan, wamekuwa kama politicians. Maana wanasiasa wana slogan mpya kila siku. Kuna kilimo kwanza, kuna mkukuta, kuna mkulabita, kuna kilimo kabla, kuna mkakati. Ni misamiati. Uliza product zake, uliza matokeo yake. Sasa ndivyo pia watu wako kanisani. Mtu anakuambia mimi nisikia babangu anasema, nisikia kuhani wangu anasema, hata mtume wetu alisema na askofu wetu alisema. Swali, hiyo mbegu ambayo mtume wako alipanda, niambie imezaa nini kwanza? Kama nabii alisema alikuwa anapanda mbegu, imezaa nini kwako?
Maana lazima izae.
Maana lazima izae. Kama haizai, hatustahili kuwa wanakondoo, au hatuelewi nini cha kufanya kwenye neno. Kwa hiyo ndio maana tunajua Sharoni, zizi la makundi ya kondoo. Kwa hiyo kanisa linataka halitaki, lazima liwe na tabia za kondoo. Wachungaji wanataka hawataki, lazima tuwe na tabia ya mchungaji mwema anayewapa malisho kondoo wake, anaowajua kondoo wake, ambao sauti yake ni neno iliyo mbegu, inaleta utukufu kwa kondoo wake.
Amina.
Ndio maana tukawa tuna kitambulisho kipindi Ephatha Sharoni. Kwa hiyo Sharoni ni neno, Sharoni ni roho ya kukusanya. Kwa hiyo mtu anapokuwa na roho ya Sharoni, mtu anapokuwa na neno ya Sharoni, maana ndipo mahala pa kukusanya, ana uwezo wa kuita roho ya kukusanya anachotafuta na kikakusanyika. Huwezi kutawanya.
Kwa hiyo unapokuwa mwana wa Sharoni, mwana wa zizi la malisho, na wewe unakuwa na roho ya kukusanya. Kwa nini? Maana ulitii kukusanyika Sharoni, maana ulitii kukusanyika zizini. Kwa hiyo uumbaji pia, iwe fedha, iwe mali, iwe wanyama, iwe mifugo, ukiamrisha itakusanyika kwako. Kwa nini? Maana nawe ulitii kukusanyika Sharoni. Ndivyo hivyo na vitu vitatii kukusanyika kwako. Hizo ndizo siri. Lakini usiamrishe fedha ikusanyike kwako, mifugo ikusanyike kwako, mashamba yakusanyike kwako, wakati wewe huna roho ya kutii kukusanyika Sharoni. Pale utakuwa ukitawanyika, unakuwa na roho ya kutawanya pia. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni siri nyingine katika neno. Nilienda mbali pia nikawa nimefunua na neno Maranatha. Nafikiri unakumbuka.
Ndio.
Yako mengi hapa tu, mimi natambulisha kipindi tu, maana ya kipindi chetu, ili watu washike neno. Yote yale nikasema Maranatha ni nini? Maranatha maana yake ni injia Bwana, njoo Bwana. Kwa hiyo ni roho ya kumkaribisha Bwana aliyebeba utukufu. Ndio maana ya Maranatha. Lakini leo tusiende huko.
Ndio.
Lakini namba 3 tukafunua nini?
Glory. Glory.
Glorious. Glorious maana yake ni nini? Ni mbegu au roho ya utukufu pale ambapo watu wamekusanyika. Kuna kitu ambacho nataka niongee na Wakristo wengi. Wakristo wengi wamekuwa na mafundisho kwamba usichukue utukufu wa Bwana, usichukue utukufu wa nani? Wa Bwana. Ni kweli utukufu wa Bwana hatuchukui, bali utukufu wa Bwana tunapewa.
Kwamba hapa wewe ukimsifia mtu anakuambia huo ni utukufu wa Bwana, usinipe mimi, sichukui utukufu wa Bwana.
Utukufu wa Bwana anatupa sisi. Hapa namaanisha nini? Kama ambavyo Bwana anatupa neno lake, Yohana 17:14, na vile vile ametupa akili zake, waraka wa kwanza wa Yohana 5:20. Anatupa yeye mwenyewe, anatupa kama ambavyo ametupa uhai wake, kama ambavyo alitupa roho yake, kadhalika Bwana anatupa utukufu wake. Kwa hiyo utukufu hatuchukui, maana kuchukua ni kupora, sio haki yako. Lakini unapopewa na Bwana wako ni sehemu ya urithi wa wateule, ni sehemu ya urithi wa wana wa Sharoni waliokusanywa na Bwana wao. Bwana wetu anasemaje? Ndio tunaangalia cha kwanza, Isaya 35 mstari wa kwanza na wa pili. Isaya 35 mstari wa kwanza na wa pili.
Isaya 35 kuanzia mstari wa kwanza inasema, nyika na mahali palipo ukiwa patafurahi.
Ndio. Rudia tena.
Nyika na mahali palipo ukiwa patafurahi.
Nyika na mahala palipo ukiwa ni nyika na ni mahala palipo ukiwa.
Patafurahi. Ukiwa
Alafu naambia panafanyaje?
patafurahi.
Endelea.
Jangwa litashangilia na kuchanua maua kama waridi.
Jangwa linachanua maua.
Hatari.
Hatari. Kweli lilikuwa jangwa, kweli lilikuwa nyika, lakini anachanua maua na kufurahi. Endelea.
Litachanua maua mengi na kufurahi. Naam, kwa shangwe na kuimba litapewa uzuri wa Lebanoni, utukufu wa Karmeli na Sharoni.
Endelea, malizia hapo.
Watauona utukufu wa Bwana, ukuu wa Mungu wetu.
Litachanua, anasema utukufu wa Karmeli na Sharoni.
Sharoni.
Sharoni ni wapi? Mahala pazizi pa makusanyiko, kuna utukufu wapo. Wanauona. Maana yake nini? Wamefunguliwa macho. Usipoona usiseme kitu hakipo, ni wewe hujaona, hujafunguliwa tu. Ni kama ambavyo mtu unaweza ukakaa Tanzania ukasema Tanzania maskini. Hapana, funguliwa macho uone utajiri wa Tanzania. Kwa hiyo anasema wazi utukufu wa Karmeli na Sharoni. Utukufu wa Karmeli na Sharoni. Sharoni ni nini? Zizi.
Zizi.
Watauona ukuu wa Mungu wao. Kwa hiyo unapokuwa zizini lazima uone nini? Utukufu. Upate malisho, uone utukufu. Yesu mwenyewe anasemaje? Yohana 17:22.
Yohana 17:22 nasema, nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao.
Ndiyo. Rudia tena.
Nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao.
Utukufu ule ulionipa nimewapa wao.
Nipa.
Nenda mstari wa 24.
Baba, hao ulionipa nataka wawe pamoja nami popote nilipo.
Wapate na kutazama utukufu wangu ulionipa, kwa maana ulinipenda kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu.
Yesu utukufu alipewa na nani?
Na baba yake.
Na yeye akampa nani?
Watu wake.
Watu wake. Kwa hiyo utukufu hatuchukui sisi, ila tunapokea toka kwa Bwana.
Wow.
Ninazungumza hivi kwa nini? Kwa sababu kuna watu wengi wameukana utukufu. Wameukana kwa mafundisho ambayo yameziba siri. Hata sifa ni za Bwana. Hata fedha na dhahabu ni mali ya nani? Ya Bwana. Mbona tunayo sasa? Mbona tunayo sasa? Hata uhai ni wa Bwana. Kama Bwana alivyotupa uhai wake, kadhalika Bwana alikuja kutupa utukufu wake. Our responsibility is to see and receive and to use for the sake of his kingdom. Kwa hiyo kinachofaa kwetu ni kuupokea na kuutumia kwa ajili ya ufalme wake yeye. That is it. Anatupa, hatuchukui. Utukufu hatuchukui. Anatupa. Kwa tunaupokea, tunafanyia kazi. Kwa hiyo usipoelewa kwamba umepewa utukufu na usipozijua siri za kupokea nini? Utukufu, hautakaa huuone. Kwa nini? Maana hakuna mbegu ya utukufu kwako. Kwa hakuna kitu kitastawi wakati hakuna mbegu. Kwa nini? Umesimamia tu kwamba usichukue utukufu wa Bwana, usichukue utukufu wa Bwana, lakini hujasimamia kwamba nipokee Bwana akinipa, nipokee Bwana akinipa.
Hakuna mbegu.
Hakuna mbegu ya kupokea unapopewa. Inasemaje? Nenda kamwangalia Daudi. Daudi alielewa. Kwa nini? Mahala popote penye neema pana utukufu. Where there is grace, there is glory.
Yeah.
Hatuwezi kuwa watu wa neema tukaukana utukufu. Kama tumepokea neema yake na utukufu wake utatuandama. Zaburi ya 84 mstari wa 11.
84 mstari wa 11 inasema.
Inasemaje?
Kwa kuwa Bwana Mungu ni jua na ngao.
Jua na ngao maana yake nini? Jua ni nuru. Ngao ni ulinzi.
Yeah.
Zizi kazi yake ni ulinzi, kuhakikisha usalama. Endelea.
Bwana atatoa neema na utukufu.
Rudia tena.
Bwana atatoa neema na utukufu.
Atatoa, atatwaa.
Atatoa.
Maana yeye ndiye anao, sisi hatuna. Kwa hiyo yeye anatoa, anatoa kwa nani? Yeye anatoa, nani anapokea sasa?
Sisi watu
Ni sisi. Bwana anatoa neema na utukufu.
utukufu.
Kwa hiyo aliye neema anaitoa, na hapo inapotolewa neema na utukufu unatolewa. Kwa hiyo anayepokea neema anapokea na utukufu.
Ni sawa na kusema kwamba nimeokolewa kwa neema, na maisha ukishaokolewa kutoka kwenye hatari unaenda kuona utukufu wa Mungu.
Unaenda kuona utukufu wa Mungu.
Wow.
Mtu anasema nimeokolewa kwa neema, maana kuna hatari, no glory, kuna utumwa, kuna udhaifu, kuna maumivu. Sasa anakuokoa kwa neema ili uendelee kuona ule uchungu.
Hapana.
Uendelee kuona ule ukiwa.
Hapana.
Uendelee kuona ule utupu.
Hapana.
Sasa amesha kutoa kwenye ule ukiwa, amekutoa kwenye utupu, kwenye neema. What is coming back is glory.
Oh.
Na kama hauna hii mbegu ya utukufu, hautauona.
Inamaanisha hata neema yake pia unaizungumza tu, lakini
neema yako unaizungumza hautaona.
Oh.
Ina maana huna mbegu ya neno la utukufu, hutauona. Ndio maana tukaweka kipindi Efatha, fungua watu, fungua njia, fungua masikio, fungua macho, fungua nafasi, fungua vipawa, fungua karama. Sharoni, wakishaona mlango ukishafunguliwa waingie zizini. Ndani ya zizi wanalindwa, ndani ya zizi wanakusanyika. Wanapotii kukusanyika ndipo na wao watakusanya. Glorious, wamekusanyika kwenye neema, mahala penye utukufu.
Hili neno tulizungumza mara ya kwanza wakati anafungua kipindi, lakini leo alivyozungumza tena ni kama jipya vile. Ete, ni kama vile jipya. Yaani ndio tulizungumza mara ya kwanza alifafanua vizuri, lakini pia sasa hivi amezungumza ni kama jipya. Ni namna gani mbegu ya Mungu isivyoisha mbolea, muda wote inamea.
Ndio maana inazaa 1, 100, 30, 60. Kwa hiyo neno lazima liendelee kuzaa, lizae, lizae ufunuo, lizae utukufu.
Kutana na kuhani James Nyasika. James Nyasika ni kwenye kipindi cha Ephatha Sharon Glorious kila siku ya Jumanne na Jumamosi. Muda ni saa 12 jioni